Shalom. Ushinde uchawi kwa nguvu ya neno la Mungu. Leo tutasoma Mika mlango wa 5 mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Biblia inasema, kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana, nitawakatilia mbali farasi zako watoke kati ya nchi, nami nitayaharibu magari yako ya vita. Nami nitaikatilia mbali miji ya nchi yako, na ngome zako zote nitaziangusha. Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hakutakuwa tena na watu wenye kutabana. Narudia, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hakutakuwa tena na watu wenye kutabana. Maana yake wapiga bao, wapiga ramli, watazama nyota. Mstari wa 13, nami nitakatilia mbali sanamu zako na nguzo zako zitoke kati yako, wala hutaiabudu tena kazi ya mikono yako. Nami nitayang'oa maashera yenu yasiwe kati yako, nami nitaiangamiza miji yako, nami nitalipiza kisasi katika hasira na ghadhabu juu ya mataifa wasiosikiliza. Sehemu ya tatu, kuharibu. Simama kuharibu ngome, madhabahu, ufalme na asili ya uchawi. Tuna mamlaka, ni kitu sio kitu chepesi, lakini kadiri unavyoweka nia kwenye kitu na ukafanya kwa imani, kuna athari zinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Una uwezo wa kuathiri ulimwengu wa giza unaokufuatilia. Wamekuonea vya kutosha, na wewe leo fanya kitu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Makatabradabasiki. Hebu tamka maneno tu ya kusema kwamba uchawi wowote katikati ya eneo nililoko uharibike sawasawa na ahadi ya Mungu ya kwamba atauharibu uchawi, ataukatilia mbali uchawi, ataharibu maashera, ataharibu mafarasi. Kuna watu wanatumia mafisi kama mafarasi, yaharibiwe. Kuna watu wanatumia majoka, kuna watu wanatumia mabundi, kuna watu wanatumia wandege, wanyama, mapaka, yaharibike. Kataa kelele za mapaka katika nyumba yako kwa jina la Yesu. Kataa kelele za ajabu kwenye mabati juu ya nyumba yako kwa jina la Yesu. Na tuma nguvu ya Mungu na hili neno kwa kila anayelisikia likapindue, likaribu hili neno liende kama kombora, kama makombora ya nyuklia, likapiga kwenye hiyo nyumba. Madhabahu za giza zipigwe, ufalme wa kuzimu upigwe, matuo ya adui yaliyoweka juu ya bati la mtu kila siku majira fulani ya usiku anasikia kelele, na piga hayo matuo na yavunja na yaharibu kwa jina la Yesu. Agiza nguvu ya Mungu ikapigane na madhabahu za giza kwenye familia hii, ikapigane na madhabahu za giza kwenye mji huu, ikapigane nguvu ya Mungu na madhabahu za kuzimu katika jina la Yesu. Zipigwe hizo madhabahu, zipigwe hizo madhabahu za kichawi, zipigwe hizo madhabahu zilizobeba uganga, zipigwe hizo madhabahu za wapiga bao, wapiga ramli, wakipiga ramli, wakipiga bao, wasione jina la mwanafamilia, wasione jina, wasione site ya hii biashara, wasione, katika jina la Yesu. Na itume ile mamlaka ya kiungu iliyoambatana na hili neno la Mika mlango wa 5 mstari wa 10 mpaka wa 15. Acha nguvu yako iende kila mahali panapoachiliwa matamko, hayo matamko yakatokee, hayo matamko yakadhihirike, hayo matamko yakafunue uwezo wa Kristo na kupindua mamlaka za adui katika jina la Yesu. Baba, jitwalie utukufu wote, sifa na heshima na adhama na ukuu na nguvu na uwezo na mamlaka, maana vina wewe, hakuna kama wewe. Asante Yesu kwa ajili ya huduma ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu wako. Nguvu zako zikaendelee kuonekana na kila mtu akaendelee kuhuishwa na kupewa mamlaka ya kuweza kujitetea kutoka kwenye vifungo vya giza katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Ni Mchungaji Hope Livingstone. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Amen.